Ukitizama ukuta huu kuna maswali mengi sana yanakujia katika ubongo wako. Unaweza ukahisi labda ni ngome ya kijeshi, unaweza ukahisi labda ni sehemu ambayo ni hatari sana, ama unaweza ukahisi ni sehemu takatifu. Lakini leo fahamu Great Wall of China. Wengi hatuyajui haya kuhusu ukuta huu wa China, unaitwa Great Wall of China. Namba 1. Ukuta huu ulianza kujengwa miaka 2000 iliyopita. Mpaka sasa una urefu wa kilomita zaidi ya 6,000. Namba 2, ndio ujenzi pekee wa binadamu ulio mrefu zaidi duniani kote. Wachina walijenga kwa ajili ya usalama wao, hasa kujikinga na maadui kutoka upande wa kaskazini. Nambari 3, ukuta huu una upana wa mita 9 tu, ambayo ni sehemu nzuri ya kutembea kwa miguu na hakuna maeneo mengine. Ni salama hata kuendesha gari. Nambari 4, ukuta huu umejengwa na watumwa na wanajeshi kwa awamu mbalimbali na zaidi ya watu milioni 1 walifariki katika ujenzi huo. Nambari 5, ukuta wa China ndiyo shughuli pekee ya binadamu inayoweza kuonekana kutoka anga za juu, ila sio kweli kwamba wanasayansi waliuona ukuta huu kutoka mwezini. Kulikuwa kuna habari zilizuka sana duniani katika vyombo vya habari juu ya wanasayansi waliodai kwamba ukuta huo ulionekana toka wao wakiwa mwezini. Nambari 6, katika hatua za mwanzo unga wa mchele ulitumika kuunganisha matofali kama gundi wakati wa ujenzi wa ukuta huo. Nambari 7, zaidi ya watu milioni 10 hutembelea eneo hilo maarufu kwa ajili ya utalii. China wanaingiza pesa ndefu sana katika ukuta huo. Ni ukuta ambao ulijengwa, lakini leo hii unawaingizia China pesa nyingi sana kwa ajili ya shughuli za kiutalii. Nambari 8, eneo linalotembelewa na watalii zaidi ni eneo la Badaling, karibu kabisa na jiji la Beijing. Eneo hilo limejengwa miaka ya 2000 baada ya kuanza kwa ujenzi huo mwaka 1957. Nambari 9, jina la China limetokana na sehemu ndogo ya ukuta huo iliyokuwa ikiitwa Qin Shi Huang, ambapo Qin inatamkwa kama Chin kwa Kichina. Nambari 10, torori ama wheelbarrow liligunduliwa na Wachina katika ujenzi wa ukuta huu maarufu zaidi duniani. Inawezekana pasipo ukuta huo Wachina wasingeweza kugundua torori. Mimi na wewe mpaka leo hii tusingelifahamu torori. Ebana, shukrani za dhati kwako wewe ambaye kila siku unaendelea kutufuatilia moja kwa moja kupata habari na taarifa mbalimbali, bila kusahau makala za vitu mbalimbali. Na huo ndio ukuta wa maajabu unaopatikana huko China. Watu wengi wanauita ukuta wa kishetani, ukuta wa maajabu, ukuta ambao umebeba mengi sana kuhusu China. Shukrani sana. Ili kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu na taarifa mbalimbali, tafadhali bonyeza alama nyekundu chini ya video hii imeandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele. Panapo majaliwa tutakutana tena. Bye bye.